Fitness.
Kwa jina naitwa Dr. Donald Madono. Mimi ndo msimamizi wa kituo cha maabara cha Goodwill Health Center Buguruni, na pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya ya chama cha ngumi za kulipwa TBBRC. Leo ni siku ya kufanya vipimo mabondia, vipimo vya damu, tunafanya HIV test, tunafanya VDRL, tunafanya hepatitis. Wiki mbili kabla ya mechi huwa lazima tuchukue vipimo vya damu ili kuangalia kwamba je, bondia hana tatizo katika vipimo hivyo. Kwa hiyo leo ni siku ambayo rasmi ya kuchukua vipimo kwa mabondia, na kama kuna changamoto yoyote tunawasiliana na promoter ili aweze kubadilisha kama bondia akipatikana ana tatizo lolote la kiafya. Na vile vile leo ni siku ya kumkumbusha promoter kwamba siku ya pambano tunahitaji kuwa na ambulance kwa ajili ya uharaka zaidi endapo tatizo la likitokea kwa bondia. Maana kumekuwa kuna changamoto nyingi hasa siku ya mabondia wakati wakiwa wanacheza. Kwa hiyo ni tumehimiza sana, na kamisheni imeandika barua kwa mapromota wote kwamba siku ya pambano kama ambulance promoter hajaleta, basi mimi siwezi kusimamia pambano siku hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavipa vipaumbele sana, kuanzia kupima mpaka siku ya pambano. Swala la kupima afya wiki mbili kabla ni kuangalia afya ya bondia. Endapo kama anaweza akagundulika labda ana tatizo lolote, ndani ya wiki mbili linaweza likatibika, then akacheza. Na ndio maana tunafanya vipimo wiki mbili kabla. Na vile vile kwa sababu promoter anakuwa ameshaingia mikataba na mabondia kwamba tayari kabisa kila bondia anakuwa na mpinzani wake. Ndani ya wiki mbili promoter ana nafasi nzuri ya kutafuta mpinzani mwingine wa kuweza kucheza siku hiyo endapo bondia mmoja ataonekana ana changamoto ya kiafya. Tumelifuatilia kiundani zaidi, lakini mimi kama daktari mwenye uzoefu niko ndani ya miaka 17 kwenye boxing nikiatendi kama daktari. Tunachohitaji ambacho mabondia wakifanye, kwanza wafanye mazoezi. Haya mapambano ya kumshtukiza bondia ndio yanayosababisha sana bondia apate madhara, kwa sababu kwanza anakuwa hajapewa muda mzuri wa kufanya mazoezi. Na je, anafanya mazoezi aina gani? Kwa sababu faida ya mazoezi yenye nguvu ni kwamba yanajenga mwili. Endapo bondia hata akipata ngumi yenye uzito wa juu, kama anafanya mazoezi yenye uzito wa juu mazuri, anakuwa madhara yake ni madogo. Lakini kama anafanya mazoezi mepesi akakutana na ngumi ambayo iliyoshiba, lazima bondia awe na madhara makubwa. Kwa hiyo sasa mabondia wanahitaji kupewa muda wa kutosha kufanya mazoezi, sio kushtukizwa. Unamkuta mtu anaambiwa kesho kuna wiki mbili kuna mechi, wakati hajafanya mazoezi. Na mabondia wengi hawana kazi, wengi hawana ajira. Naona akiambiwa bwana kuna game wiki mbili mbele, lazima akubali, kwa sababu bondia anakuwa hana vyanzo vingine vya pesa. Kwa hiyo inampelekea kucheza hivyo hivyo, na ndio maana mwingine anaweza kacheza hata kama akiwa anaumwa, anaamua kucheza. Kwa hiyo ya kupima wiki mbili kabla ya inatusaidia kabisa kwamba kuangalia afya ya bondia ikoje, je, inamruhusu au haimruhusu. Kwa hiyo nahitaji sana, kwanza moja, mabondia wafanye mazoezi, wapewe muda wa kutosha. Yaani promoter hakikisha kwamba anatoa taarifa kwa bondia at least hata mwezi mmoja kabla.
Lakini sio unampa wiki moja kabla au siku mbili kabla unampa taarifa ya pambano. Hiyo inasababisha itasababisha hali ya kutofanya vizuri mabondia itaendelea. Lakini kama mabondia watapewa muda mzuri wa kujiandaa hata miezi miwili au miezi mitatu, kwa kweli watafanya vizuri. Na ndio maana hata wanaoenda nje ya nchi nimefuatilia sana mimi kwamba wengi utakuta ni kwamba anakuja kufanya vipimo, unaangalia mkataba, anacheza labda wiki 4 mbele au mwezi mmoja mbele. Sasa amefanyaje mazoezi hapa nyuma? Hapa nyuma hajafanya mazoezi. Je, huu mwezi mmoja hautoshi kufanya mazoezi alafu asafiri aende nje ya nchi? Na kuna mazingira mengine bondia anaweza akaondoka na uzito mzuri kutoka mazingira ya hali ya hewa, akafika kule akakuta weight ikashuka chini. Unaona sasa? Kwa atakiwa apate bondia muda mzuri wa kutosha, angalie kilo zake na alizoingia mkataba, je, afanyeje hapo ili uzito ule aendelee kusimamia pale pale, hata akisafiri usipande wala usishuke. Vipimo ambavyo tunapima, kwa mfano homa ya ini. Homa ya ini ni ugonjwa ambao tunao, kwa hiyo ambayo bondia akiwa nayo kwa kweli hawezi kucheza, kwa sababu homa ya ini ni moja ya magonjwa ambayo kwa kweli mtu akigundulika akiwa na tatizo hilo lazima afanye matibabu. Tunafanya vipimo vya HIV. Kipimo cha HIV, mtu sio kwamba mtu anaweza asicheze, hapana, mtu anaweza akacheza, lakini tunaogopa kwamba akicheza akionekana ameathirika, anaweza akacheza akaambukiza bondia mwenzake. Lakini sio kwamba mtu akiwa na HIV kwamba anaweza asicheze, hapana, kwa sababu inategemea kwamba yuko kwenye stage ipi, kuna ile ya mwanzoni, ya katikati, ya ngapi. Naona mwingine labda ana ndani ya miezi mitatu ameambukizwa, maana kwamba bado hayuko, ana nguvu zake zote. Yule kwenye kucheza anacheza, lakini je, swala la kuambukiza anaweza kaambukiza. Tuna magonjwa kama VDRL, kaswende. Kaswende ugonjwa huu unatibika. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili tukikutana mtu ana kaswende, tunafanya matibabu, alafu tunamcheki tena, then anaendelea kucheza. Kwa wanawake tunacheki mkojo wa ujauzito. Akishagundua kwamba ana ujauzito, maana yake hawezi akacheza, sababu ule mchezo ni wa msukosuko. Na ujauzito huwa hauhitaji msukosuko, hata mimba ile ikiwa ndogo changa, kwamba uwezekano wa kubleed unakuwa ni mkubwa. Unaona, kwa hiyo akishagundika kwamba ana ujauzito, maana yake hawezi kucheza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviangalia. Mkojo tunacheki vile vile. Ni mkuta mtu kuta ana UTI inatibika. Lakini ndani ya wiki mbili inatosha kabisa bondia. Tukikuta ana matatizo ambayo yanatibika akacheza, tunayatibu. Kuta matatizo ambayo akiwa nalo hawezi kucheza, basi tunampa maelekezo nini cha kufanya, kwa sababu sisi tunasimamia afya, sisi tunafanya vipimo. Endapo bondia akionekana na tatizo, sisi tunajua tunafanya nini. Kwa mfano bondia juzi amepigwa KO, amedondoka, tumemchukua kwenye ambulance. Ndio maana nimesema kwamba kila promoter lazima awe na ambulance. Amechukua na ambulance apelekwa hospitalini. Ilikuwa hospitali ya private, kuonekana kipimo cha CT scan ya gharama kubwa. Kwenye kamati yangu ya afya, katibu wangu Dr. Dija, tukawasiliana naye, kabidi amwagizie akafanyie Temeke, na Temeke amefanyiwa vipimo, akafanya CT scan kuonyesha kwamba damu imevuja kidogo kwenye ubongo. Kwa hiyo hospitali ya wilaya ya Temeke, mkoa kimkoa Temeke, wamempa referral ya kwenda Muhimbili. Kwa hiyo sisi tunasimamia afya. Endapo tunapogundua bondia na tatizo na changamoto lolote, tunajua kwamba changamoto zake wapi zinatatuliwa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.